Alisema tunahubiri kila kitu kwenye online, lakini kwa kweli Baba ametuombea ili tufanikishe. Bwana Yesu apewe sifa. Nawashukuru wachungaji wasaidizi, ninawashukuru wazee wa kanisa, ninawashukuru mashemasi na kanisa zima kwa kutuombea wa Baba. Najua si kwamba tulikuwa peke yetu, ila maombi yenu ndio yamefanya tufikie hapa tulipo. Bwana Yesu apewe sifa. Naomba nisipoteze muda, nina dakika 30 tu ambazo ninatakiwa nisimame. Bwana Yesu apewe sifa. Na sitaki kupoteza muda. Baba, tunakushukuru kwa kuturuhusu kutupa madhabahu leo tusimame. Bwana Yesu apewe sifa. Basi naomba tu niende moja kwa moja kwenye ujumbe. Ujumbe wetu wa leo ni kichwa cha somo, tutaangalia waovu wote wanao mwisho mbaya. Waovu wote wanao mwisho mbaya. Waovu wote wanao mwisho mbaya. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu naomba Daudi, naomba shika kipaza sauti hapo. Naomba fungua Danieli 5. Danieli sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 9.
Danieli 5 mstari wa kwanza mpaka wa 9 inasema, Belshaza mfalme aliwafanyia wakuu wake 1,000 karamu kubwa, akanywa divai mbele ya 1,000 hao. Belshaza alipokuwa akionja ile divai, akaamuru wavilete vile vyombo vya dhahabu na fedha ambavyo baba yake Nebukadreza alivitoa katika hekalu lililokuwako Yerusalemu, ili kwamba mfalme na wakuu wake na wake zake na masuria wake wapate kuvinywea. Basi wakavileta vile vyombo vya dhahabu vilivyotolewa katika hekalu la nyumba ya Mungu lililokuwako Yerusalemu, na mfalme na wakuu wake na wake zake na masuria wake wakavinywea. Wakanywa divai, wakaisifu miungu ya dhahabu na ya fedha na ya shaba na ya chuma na ya mti na ya mawe. Saa hiyo hiyo vikatokea vidole vya mkono wa wanadamu vikaandika katika chokaa ya ukuta wa nyumba ya enzi ya mfalme, mahali palipoikabili kinara. Naye mfalme akakiona kitanga cha ule mkono ulioandika. Ndipo uso wa mfalme ukambadilika, fikra zake zikamfadhaisha, viungo vya viuno vyake vikalegea, magoti yake yakagongana. Mfalme akalia kwa sauti kubwa, akaamuru waletwe wachawi na Wakaldayo na wanajimu. Mfalme akanena akawaambia wenye hekima wa Babeli, mtu awaye yote atakayesoma maandiko haya na kunionyesha tafsiri yake atavikwa mavazi ya rangi ya zambarau na kuwa na mkufu wa dhahabu shingoni mwake, naye atakuwa mtu wa tatu katika ufalme. Basi wakaingia wenye hekima wote wa mfalme, lakini hawakuweza kuyasoma yale maandiko wala kumjulisha mfalme tafsiri yake.
Tufikie hapo. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru, tunakuinua, tunakutukuza, tukisema asante Mungu wetu. Asante kwa ajili ya siku njema hii ya wababa. Asante kwa ajili ya kusanyiko hili Mungu. Tunakuhitaji sasa Bwana Yesu, tawala, tuhudumie mahali hapa. Tunahitaji uwepo wako Mungu. Baba, tawala akili zetu, mawazo yetu, tawala nafsi zetu. Baba, ni katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai, ninashuka ili wewe upate kuinuliwa. Ni katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu tukiomba, amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Tunamuona Belshaza jinsi alivyokuwa anatumia vibaya madaraka aliyokuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza Belshaza baba yake alikuwa anaitwa Nebukadneza, ambaye naye alikuwa mtawala wa Babeli, alitawala Babeli. Lakini tunamuona hata Nebukadneza naye alikuwa ni mtawala ambaye alikuwa anatumia madaraka yake vibaya. Alikuwa anatumia uovu mwingi kwa ajili ya kutawala. Alikuwa anatumia anasa nyingi kwa ajili ya utawala. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa huyu Nebukadneza ambaye ndio baba yake Belshaza, tunaona sasa ile roho ya Nebukadneza inamwambukiza tena mtoto wake, na yeye anatenda maovu yale yale aliyokuwa anatenda baba yake. Tunaona Nebukadneza alitengeneza yani ile utawala wake Ule utawala wake ukawa sasa amejiinua kiasi ambacho wakawa wametengeneza hata bustani zinaning'inia, wanafanya nini, wana pampu, wameweka pampu, zina pampu na nini. Sasa akaona yeye ndio mtawala kuliko hata Mungu, akajiinua kuliko hata Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa tunaangalia ile roho iliyokuwa kwa Nebukadneza inaenda kwa Belshaza mtoto wake, anatawala naye, utawala ule umekuja kule kwa Nebukadneza, kwa Belshaza. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaona kwenye sherehe za mfalme Belshaza na kufuru, makufuru aliyoyafanya mfalme, alichukua vyombo vya hekaluni. Bwana Yesu apewe sifa. Anachukua vyombo vya hekaluni kwenda kuvitumia kwenye starehe zake, kwenda kutumia kwenye anasa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzio usichukue vyombo vya hekaluni. Mwambie heshimu vyombo vya hekaluni. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa tunamuona anachukua vyombo vya hekaluni anaenda kufanyia sherehe ambayo ameiandaa, ambayo anafanya uovu. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa hili lilikuwa ni chukizo mbele za Mungu, kwa sababu vile vitu, vile vyombo ujue vimewekwa wakfu mbele za Mungu. Ndio maana unakuta baba yetu askofu hapa anaweza kawekea kitu wakfu cha kanisa. Sasa unavyokwenda kuvichukua vyombo vya kanisa, alafu unaenda kufanyia anasa, ni chukizo mbele za Mungu, ni chukizo mbele za Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo tunaona Belshaza anachukua vyombo vya hekaluni, anaenda kufanyia sherehe, anaenda kunywea pombe, anaenda kufanyia anasa. Jamani, mwambie mwenzio, angalia vyombo vya hekaluni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa tunaangalia ni nini kitu ambacho kinatuonyesha wakati huu. Kama Belshaza alikuwa amechukua vyombo vya hekaluni, ni kitu gani ambacho sisi tunafanya? Ni kitu gani ambacho sisi Mungu apendezwi nacho? Tukiangalia ni kitu gani? Bwana Yesu apewe sifa. Hebu twende kwenye maandiko. Tufungue Wakorintho wa kwanza 3:16. Wakorintho wa kwanza 3:16
Wakorintho wa kwanza sura ya 3
mstari wa 16.
mstari wa 16 inasema, hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu?
Hamjui ya kuwa nyinyi ni hekalu la Mungu na Roho wa Mungu anakaa ndani yenu? Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwetu swali linatuuliza, hatujui kama sisi ni hekalu la Mungu na Roho wa Mungu anakaa ndani yetu. Sasa kama Roho wa Mungu anakaa ndani yetu, tunaanzaje uovu? Tunaanzaje anasa? Tunaanzaje uchafu? Tunaanzaje uzinzi? Tunaanzaje ulevi? Tunaanzaje vitu ambavyo vinamchukiza Mungu? Kwa sababu inasema hatujui kama Roho wa Mungu anakaa ndani yetu, sisi ni hekalu la Mungu. Hebu mwambie mwenzio, mwambie wewe ni hekalu la Mungu, usifanye anasa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kumbe sisi ni hekalu la Mungu. Tukilichafua hekalu la Mungu, Mungu atatuangamiza. Mwisho wetu utakuwa ni mbaya. Bwana Yesu apewe sifa. Mwisho wetu utakuwa ni mbaya, na ndio maana nasema waovu wote mwisho wao ni mbaya. Wewe utasema leo, leo utasema leo, nini naenda kufanya uovu? Mchungaji anione, askofu anione, mzee wa kanisa anione, shemasi anione, kiongozi, lakini Mungu aliye hai anakuona. Mungu aliye hai anakuona. Wewe unalichafua hekalu la Mungu kwa makusudi, ole. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani mwisho wako ni mbaya. Utaenda utasema, Mungu, Mungu, mbona nani ananiona? Nani ananifanya hivi? Lakini tuelewe kusema mwisho wako unalichafua hekalu la Mungu. Unalichafua hekalu la Mungu. Kwa hiyo tuache anasa za kijinga, tuache uovu, tuache uchafu, tuache ufisadi, tuache uzinzi, tuache kila aina ya anasa ambayo haipendezi Mungu.
Wakorintho wa kwanza 6:19-20 inasema, au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu? Wala ninyi si mali yenu wenyewe, maana mlinunuliwa kwa thamani. Sasa basi, Mtukuzeni Mungu katika miili yenu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Anasema au hamjui kuwa miili yenu ni hekalu la Mungu, ni miili mitakatifu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kumbe hii miili leo hii unaingia kanisani, hatuingii kanisani kama fashion. Hatuingii kama kanisani kama nikaonekana na baba askofu. Hatuingii kanisani kama nikaonekana na wachungaji wasaidizi. Tunaingia kumtafuta Mungu aliye hai. Tunamtafuta Mungu aliye hai. Kwa hiyo kama wewe unaingia kama fashion, lakini mwili wako hutumii kama ni mwili wa Roho Mtakatifu, ni mwili mtakatifu, unapoteza muda. Unapoteza muda. Hapa baba askofu anatufundisha, hatupo kwa ajili ya kupoteza muda. Tupo kwa ajili ya kuiona mbingu. Tupo kwa ajili tuione mbingu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana baba anasema sitaki nije nilaumiwe, nataka watu waende waione mbingu. Kwa hiyo kama wewe mwili wako unautumia vibaya, hautumii kuheshimu kwa hili ni hekalu la Roho Mtakatifu, mwisho wako ni mbaya. Mwisho wako ni mbaya. Maana ndio maana kichwa cha somo kinasema waovu wao wote mwisho wao ni mbaya. Kwa hiyo hata wewe kama unakuja kama fashion kanisani, mwisho wako ni mbaya. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuangalie watumishi wa Mungu, maisha yetu tunayokwenda. Kwa nini tupo hapa? Tupo kwa ajili ya kusudi la kumtumikia Mungu peke yake. Tupo kwa ajili ya kusudi la kumtumikia Mungu. Na kumtumikia Mungu tunahitaji utakatifu. Ndio peke yake tutakaotumikia mbinguni. Hatuna cha ziada. Hatuna cha ziada. Tunahitaji utakatifu ambao ndio tunahitaji tuwe nao. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nakimbiza na muda, sitaki nimkwaze baba yangu. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Naomba tufungue Wakorintho wa pili. Wakorintho wa pili 6:16.
Wakorintho wa pili 6 mstari wa 16 inasema, tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai, kama Mungu alivyosema ya kwamba, nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu.
Rudia tena.
Inasema, tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai, kama Mungu alivyosema ya kwamba, nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Anasema yani sisi atakuwa watoto wetu, Mungu wetu. Kuna kama wewe ni hekalu la Mungu, kwa nini ufanye vitu ambavyo havipendezi Mungu? Wewe, maana Biblia hii inasisitiza kila wakati, inasisitiza sisi ni hekalu la Mungu. Maana katika Warumi inasema jitoeni miili yenu iwe dhabihu ya kumpendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kumbe miili yetu hii ni dhabihu ya kumpendeza Mungu. Tusifanye vitu ambavyo tunaenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Tujue Mungu yuko pamoja nasi pale tunapotembea katika utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu leo unaweza kumwogopa mwanadamu, lakini mwanadamu hana mbingu ya kupeleka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu leo utasema namuogopa baba, baba naye anatafuta mbingu. Bwana Yesu asifiwe. Muogope Mungu aliye hai. Baba mheshimu, sema nataka kupeleke mbinguni. Bwana Yesu apewe sifa. Tuangalie watu wengi wengi anaweza kaja hata kanisani na muogopa baba askofu, hataniona, ataniuliza ulikuwa wapi. Haji kwa ajili ya Mungu, anakuja kwa ajili ya baba, anakuja kwa ajili ya mchungaji Gilbert, anakuja kwa mama Sudai kusema mama Sudai hataniona leo. Hii itakuwa. Muogope Mungu, muangalie Mungu, weka hofu kwa Mungu, weka hofu kwa Mungu aliye hai, usiweke hofu kwa ajili ya mwanadamu. Weka hofu kwa Mungu, usiweke hofu kwa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Baba ndio anatupeleka, baba ni kiongozi, baba ni njia ambayo anatupeleka, usema njia iliyonyoka ni hii, ili mwende muione mbingu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ameniinua mahali hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo tuangalie maisha yetu tunayokwenda nayo. Jichunguze maisha yako unayokwenda nayo. Je, ni maisha ya utakatifu?
Je, ni hekalu la Mungu takatifu? Je, unatembea katika utakatifu? Je, njia zako ni takatifu? Je, matendo yako ni matakatifu? Bwana Yesu apewe sifa. Pasta Mgeni alikuwa anatufundisha hapa, anasema shujaa. Anasema shujaa hakosi neno, na shujaa haishi njiani, anafika mpaka mwisho. Bwana Yesu apewe sifa. Wababa leo ni mashujaa. Wababa, hebu tujipongeze kusema leo ni siku yetu, leo ni mashujaa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kumbe mashujaa hawakosi neno. Na ndio maana si kwamba mimi naweza sana kuliko wote, ila mashujaa hawakosi neno. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kumbe na sisi wa baba ni mashujaa kwa sababu hatujakosa neno, tunalo. Bwana Yesu apewe sifa. Mashujaa wafanye nini? Hawakosi neno. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu kudhihirisha uwezo wake, aliandika kuhusu hukumu itakayompata Belshaza na dola yake. Mfalme Belshaza aliuona huo mkono, lakini hakuweza kuelewa yale yaliyoandikwa. Bwana Yesu apewe sifa. Hakuweza kuelewa yale yaliyoandikwa kwa sababu Mungu asingeweza kumfunulia kwa sababu ya uovu aliokuwa nao. Bwana Yesu asifiwe. Alihangaika, kusema kahangaika na waganga, maana kipindi hicho Babeli ilikuwa ni nchi ambayo inatumikia miungu, lakini sasa amehangaika, amechukua miungu, hakuona. Lakini akasimama mtumishi wa Mungu Daniel. Akasimama mtumishi wa Mungu Daniel. Sema na hapa yupo mtumishi wa Mungu atakayesimama kwa ajili ya Bwana. Mwambie mwenzio, yupo mtumishi wa Mungu atakayesimama kwa ajili ya Bwana. Hata huko tunakoishi yupo mtumishi wa Mungu atakayesimama kwa ajili ya Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tukaona yale maandiko anakuja kumfafanulia Daniel. Tunaona mene, Mungu ameuhesabu ufalme wako na kuukomesha. Anasema mene, Mungu ameuhesabu ufalme wako na kuukomesha. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe wafalme si aliinuka, aliinua kiburi, lakini anamfafanulia Daniel. Anaambia Mungu amehesabu ufalme wako na kuukomesha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona Peresi anasema ufalme wako umegawanyika, nao wamepewa Wajemi na Wamedi. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Alafu tunaona Tekeli umepimwa katika mizani, umeonekana kuwa umepungua. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo tuangalie, tujichunguze maisha yetu, tunaonekana tumepungua. Wababa, tumeonekana tumepungua. Nashukuru baba alikuwa anatupa vitu ambavyo, kuna vitu ambavyo alikuwa anatupa lakini vilikuwa vipande kidogo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa ina maana tujirekebishe, tunaonekana tumefanya nini? Tumepungua. Japo Mungu ametuwezesha, japo Mungu ametutetea, lakini tunaonekana tumefanya nini? Tumepungua, tumepima kwenye mizani, tumepimwa kwenye mizani. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo tuangalie kusema aha, kumbe tunaonekana tumefanya nini? Tumepungua. Tumepima kwenye mizani. Sasa wewe uliyepungua, jiulize katika maisha yako, nimepungua kwa lipi? Je, nimepungua kwa ajili ya kumtumikia Mungu? Je, nimepungua kitu gani ambacho kimenifanya nipungue? Kama kitu hicho ambacho kimekufanya upungue, ndio jiulize, ndio chanzo hicho. Ujiulize, upige magoti, utubu. Bwana Yesu apewe sifa, kwa sababu umepimwa kwenye mizani. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Onyo, vyombo vya Mungu lazima vitumike kwa mambo matakatifu, sio kwa kila kitu. Onyo, vyombo vya Mungu lazima vitumike kwa mambo matakatifu tu, sio kwa kila kitu ambacho hakina Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kumbe tunaangalia kusema, kwa hiyo vyombo vya Mungu inatakiwa tuviheshimu. Na vyombo vya Mungu ni wewe, vyombo vya Mungu ni mimi. Bwana Yesu asifiwe. Usije ukasema eti ni vyombo tu na maspika tu na nini labda. Wewe ni chombo cha Mungu, wewe ni hekalu takatifu. Inatakiwa ujiheshimu. Tunaenda kwenye masherehe huko, tunaenda wapi, lakini inatakiwa uongozwe na Roho wa Mungu.
Kwa sababu kuna sherehe zingine ambazo unakuta Roho wa Mungu hayupo, ila umejipeleka wewe kama wewe. Wewe ni hekalu takatifu, inatakiwa uangalie hata hiyo sherehe. Piga goti, mwambie Mungu, hii inanihusu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu jielewe kuwa wewe ni hekalu la Mungu, jielewe kuwa wewe ni chombo cha Mungu. Kwa hiyo pale unapokwenda lazima upige goti umuulize Mungu, kwa sababu kuna sherehe zingine unaweza ukakuta ni uchafu mtupu. Bwana Yesu apewe sifa. Ambazo hazimpendezi Mungu, ambazo hazimpi Mungu utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe niwape ushuhuda mmoja. Mimi ni katika sherehe hiyo kijana wangu, wakaanza kusema sasa huyu si anajifanya eti aweke anatubanabana, tutakuwa hatufanyi sherehe bila yeye, sisi ndio tutakuwa tunaamua tufanye sherehe gani, lakini sio yeye atuamulie ili atuweke soda. Nikaambia kama msipoweka msiweke, mimi hizo hazinihusu. Mungu amenichagulia watakatifu wa Mungu, nitakaa huko. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sintafuata sherehe za masharti za pombe, sintafuata. Bwana Yesu apewe sifa. Sintafuata kwa sababu Mungu ameniinua ili nimtumikie. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Basi naomba tu tusimame. Naomba tusimame. Sema, Bwana Yesu, tunakuhitaji. Wewe ni Mungu wetu, wewe ni Baba, wewe ni Mfalme. Tunahitaji utakatifu kutoka kwako. Mimi ni hekalu lako. Bwana Yesu, niguse, nisikutende dhambi, nisiishie mwisho mbaya, nisitende uovu, bali ninahitaji nguvu yako, ninahitaji kibali chako, ninahitaji niishi katika utakatifu. Mungu niguse, Mungu niwezeshe, maana nimetenda mengine bila kujua, nimekuudhi wewe, nimetenda uovu. Bwana Yesu nisamehe, ninatubu, ninatubu, nisafishe kwa damu yako iliyo takatifu. Niguse kwa upya, nifinyange kwa upya. Ninahitaji msaada wako, ninahitaji nguvu yako. Bwana wa majeshi, ni wewe peke yako, ni wewe tegemeo langu, ni wewe ngome yangu, ni wewe mtetezi wangu. Finyange Bwana, nifinyange Bwana, nitetee katika maisha yangu. Ninakuhitaji, nikauone mkono wako wenye nguvu. Nyamaza. Baba yetu na Mungu wetu, ninakubariki, ninakuinua. Waangalie wamama, waangalie vijana, waangalie watoto, waangalie wababa. Bwana ukasimame wewe mwenyewe, simama na mtumishi wako Mungu, tie nguvu, mwezeshe, mtetee Bwana katika maisha yake yote. Bwana tunakuhitaji Mungu, ukazidi kuonekana hata katika maono aliachilia uliyoachilia mahali hapa Mungu. Bwana ukamwinue, Mungu ukamtetee, ukaachilie zaidi mafuta yako Bwana. Tunakuhitaji Bwana wa majeshi, ukazidi kuonekana. Ni katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Karibu.
Mshangilie Bwana, mshangilie Bwana. Mshangilie.